Bado tuko mkoani Dodoma ambapo mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu ameshambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika eneo la Area D mjini Dodoma wakati akirejea nyumbani kutoka bungeni.
Kamanda wa polisi mkoani Dodoma Giles Moroto amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na kuwatafuta watu waliohusika na tukio hilo. Taarifa zaidi na Victoria Patrick kutoka Dodoma.
Tukio hilo limesababisha baadhi ya wakazi wa viunga vya mji wa Dodoma kuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ili kujua hali ya mbunge huyo baada ya kufikishwa hospitalini hapo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Giles Moroto ameongea na waandishi wa habari na kuthibitisha tukio hilo.
Sisi jeshi la polisi tayari tumeanza uchunguzi, tumeshafika eneo la tukio, tunafuatilia, tumeshazuia nje ya mji kuona kitu gani kinatokea, lakini tunaweza kusema tunasemekana ni gari aina ya Nissan nyeupe, lakini hatuweza kujua namba zake ni namba zipi. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia uchunguzi. Tunachoomba tu waandishi wa habari mtusaidie, na wananchi kupitia chombo hiki cha habari watupe taarifa kwa mtu yeyote ambaye watamshuku au kuona gari lote linalotiliwa mashaka kwamba pengine limehusika kutenda kosa.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Kiologwe naye amezungumzia hali ya mbunge Tundu Lissu baada ya kuanza kupata matibabu.
Hali yake tuseme iko imara, na kwa maana ya kwamba tunaendelea na matibabu. Iko timu ya madaktari bingwa ambao kwa sasa wanaendelea na huduma. Itakuja na ripoti kamili, lakini risasi ziko katika maeneo ambayo maeneo ya tumbo na mguu. Kwa hiyo ni risasi ngapi, imekuwaje, taarifa kamili zitapatiwa mamlaka.
Aidha, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana wametoa rai kwa wananchi kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikifuatilia waliohusika na tukio hilo.
Tunawaomba sana muwe na utulivu katika hatua ya sasa. Tunaomba waandishi wa habari, naomba waheshimiwa wabunge, viongozi wengine na wapenzi wengine mbalimbali na Watanzania wote, kwa kweli tuendelee kumwombea Mheshimiwa Lissu na wote, kila mmoja kwa imani yake, tumwombee aweze kutoka theater salama na hatimaye aweze kutengemaa.
Na kwa sababu hiyo sasa nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma, tuendelee kusubiri taarifa kutoka jeshi la polisi wakati ambapo sasa wanachukua hatua mbalimbali. Lakini la pili ni waombe sana wenye nia njema kama ambavyo imeshaanza kujionyesha, wanaotaka kuja kumwona mgonjwa na kujua hali, kwamba wasifanye hivyo kwa sasa katika hospitali ya mkoa. Eneo letu ni finyu kama mnavyoona nyinyi wenyewe.
Mapema leo asubuhi, mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu alishiriki shughuli za bunge.
Kitu ambacho ni muhimu sana na ambacho tunahitaji majibu ya serikali kuhusiana na mkataba huu wa kimataifa.
Mimi ni Victoria Patrick, makao makuu ya nchi, Dodoma.